Na mzee wa saluti ambaye leo ametokeza uwanjani, amejitokeza uwanjani hapa kwa namna ya pekee yake. Hayupo peke yake kama tulivyozoea kumuona, lakini leo yupo na namna nyingine ambayo bwana, hebu tusiongee sana. Inakuwaje mzee?
Aye, safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kama kawa.
Yes, kama kawaida.
Mzee wa saluti leo na saluti nyingine upande wa kushoto, ubavu mwingine huu.
Wivu ndo mapenzi ila usizidi, lakini yeye kazidishe nini? Wewe kila siku unaenda peke yako, ng'ombe basi haya twende wote.
Leo umemvuta au amejivuta mwenyewe?
Of course yeye mwenyewe ameamua tu kwa mapenzi yake, bwana una nafasi twende wote, na mimi nimeona inawezekana, twende akaangalie burudani.
Yeye ni Simba au umembadilisha baada ya kuja kwako?
Na huyu gongo wazi la kutupwa.
Gongo wazi?
La kutupwa. Lakini in short tu yeye mwenyewe amechagua, yani anapenda sana kuvaga mavazi ya Simba na jezi nyingi sana mimi ninazo ni za Simba.
Kwa unalazimika tu kumnunulia hata kama ni gongo wazi.
Hata akisema Yanga, in short tu msimu huu tu hajawa na mapenzi sana za jezi hizi zilizotoka, lakini waga pia anapata na jezi ambayo anayoitaka yani.
Mapenzi yana nguvu.
Yeah, of course. Hilo ndo la muhimu zaidi, mapenzi yana nguvu.
Unaona shemeji inakuwaje?
Poa.
Ilikuwaje rahisi kwako kukubali uhame, yani kuacha kuvaa jezi zako ulizozoea ukahamia upande wa mzee wa saluti bwana, penzi hilo?
Mimi sina la kuongea.
Kwa nini ilikuwa ugumu gani kwako?
Sina la kuongea tu.
Hebu basi atajitambulisha kidogo watu wakufahamu kwamba huyu ndo Mrs. wa saluti.
Ndio.
Unaitwa?
Zuu.
Unaitwa Zuu. Simba leo wapo uwanjani. Unaombea ushindi au?
Ndio.
Unaamini ushindi ndio furaha kubwa sana ya mume wako kufurahi?
Ndio.
Kwa Simba inakurahisishia majukumu.
Ndio.
Bana vipi?
Mwacheni bwana, manake hana uzoefu sana wa kuongea, sija karibu hapa. Lakini ndio hivyo.
Bana, mpo kibaruani hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar, timu ambayo kwa kweli kwa zaidi ya mechi tano hizi ambazo mmecheza za ligi kuu ya NBC mmewamudu vizuri kwa kuwafunga lakini pia kwa kutoa sare. Leo unatazama mchezo wa aina gani utakuwa?
Mchezo ni utakuwa mzuri kwa sababu ni watu ambao wote wana compete kugombania ubingwa. Mtibwa sio timu mbaya mpaka sasa hivi, nafasi ambayo iliyopo sio timu mbaya na sio timu ya kubeza. Lakini kama unavyojua consistency yetu sasa hivi imekuwa sio nzuri sana. Tumetoka ku draw afu tumetoka kupoteza, lakini tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa. Yeah, kwa hiyo tunakuja na nguvu mpya sasa. Kiingiacho kwenye nyavu ndio mboga. Kwa hiyo sasa hivi yoyote atakayokuwa anaingia ndio mboga. Kwa hiyo ukiwa ziwani ile au baharini ukiwa na ndoano, kinachoingia chochote, yewe kambale, mamba, nini, nikitoa tu hivi ndio mboga. Kwa hiyo yoyote nitadili naye perpendicular.
Bwana mzee wa saluti, yes. Phiri, kwa namna ambavyo unamuona hajapiga saluti kwenye mechi mbili hizi, mechi ya Simba na Yanga. Leo unatarajia nini kutoka kwake?
Siku zote katika maforward duniani kuna wakati unaitwa transition period. Kuna wakati unakuwa wakati wa mpito, ukame wa magoli unakuja, alafu wakati mwingine magoli yanakuja mengi. Yeah. Kwa hiyo kutofunga hizi mechi mbili haimaanishi eti kwamba ndio magoli yamekataa, hapana. Ni wakati wa mpito tu, lakini inshallah na imani leo ataingia kambani more than one goal. Yani sana ninazungumza hivi ni 2 goals or 3 goals.
Kwa namna ambavyo alikuwa anakuja hapa Tanzania Moses Phiri na anachokionyesha kwa sasa hivi, mlikitegemea wengi?
Binafsi mimi ndiyo, kwa sababu mimi nimeanza kumfuatilia Moses Phiri bado yupo Zanaco. Yeah, alafu kumbuka hata alipokuwa Zanaco alikuwa na mnyama, yani anavaa jezi za mnyama. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona da, Simba wananihitaji, nitoke na staili gani? Kuna mwamba fulani fulani hivi, acha niwe natoka na
Saluti.
Kwa hiyo mle mle akapita nayo.
Bwana, ukaja hapa na wewe ukaibeba moja kwa moja mkabebeana hiyo saluti.
Yeah, alafu unajua kuna watu wengine wanatofautisha, wanasema mimi ndo nimemuiga Phiri, ambao hawajui.
Wakati yeye ndo akakuiga. Kumbe
Wakati yeye alipokuwa anaangalia kule akasema Simba this is my team na nataka kwenda kwenye hiyo team. Sasa kila mtu ana staili yake na mimi niingie na staili gani? Kwa hiyo akawa anatazama mechi akasema mwamba huyu hapa, nadhani huyu
akaja na saluti yako.
Yeah, of course.
Si ulijisikiaje baada ya kuona Phiri amejibu ile saluti yako ambayo ulikuwa unaonyesha ukiwa uwanjani Simba inapocheza?
Na sio kujibu tu hivyo, kuna majibu mengi mtayapata game ya Singida. Acha nisitoe uondo, Nisitoe za ndani, ila game ya Singida mtaona kitu ambacho Alichoniahidi.
Usitoe ndani. Bwana, kuna surprise kubwa.
Yeah, kwa hiyo tunywe mtori, nyama zipo kwa chini. Yeah.
Leo natarajia ushindi wa goli ngapi labda kwenye mechi?
Actually kwa jinsi ambavyo consistency yangu alafu na mashabiki tuwaweke kuwa aware, I think more than 2 goals, kwamba ni goli tatu. Actually ni goli tatu. Na katika hizo goli tatu lazima adondoke mbili.
Sasa Salute atahusika.
Yeah, of course. Yeah.
Bwana, lakini kwa unavyokitazama kikosi cha Simba kwenye hatua za makundi, unadhani kitawafikisha mbali kiasi gani? Mna matumaini ya kufika robo finali kwa kikosi hiki ambacho bado wengi wanasema bado hakijafika kile level fulani, lakini pia wengi wanasema bado makocha kama vile hawastahili kuwepo wale kama kina Matola na Mgunda. Unadhani kuna haja ya Simba kubadilisha makocha, lakini pia unadhani kuna Simba kuboresha kitu gani ili iweze kufika mbali kabisa kwenye mashindano haya?
Kwa yeyote anayesema Matola na Mgunda sio kocha, kwa yeyote anayetamka neno hilo, basi huyo tunasema ni mshabiki wa dirisha dogo. Maana kuna washabiki wa dirisha dogo.
Ukiwa na maana ya kwamba
Aha, mshabiki wa dirisha dogo, yani kuna mtu anakuja uwanjani anategemea tu Simba Sports Club yenyewe itashinda peke yake. Hamna mpira wa namna hiyo. Kuna kufungwa, yani kuna matokeo ya aina zote tatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Yeah. Kwa hiyo tuwape nani muda, yani lazima actually you have to appreciate of what people they are doing. Angalia Mgunda, mechi amepewa mechi kibao, kafungwa nani game moja, kasluw game moja, bado ni kocha mzuri. Alafu na sisi tupende vya kwetu, tuache mambo yale ya neo-colonialism. Yani tukubali mtu ambaye anaonyesha tumpe. Yeah.
wakati nafanya mahojiano jana na meneja wa habari Ahmed Ali wa klabu ya Simba, kuzungumzia ishu hizi ambazo zimetokea mara nyingi mashabiki kulaumu makocha, akasema moja ya tatizo kubwa ni kwamba mashabiki wamekuwa wepesi kulaumu pale Simba inapofanya vibaya tu, lakini ikifanya vizuri husikii wakimtaja Matola, ikifanya vizuri hatajwi Matola, ila ikifanya vibaya anatajwa Matola. Unadhani mashabiki wanafeli wapi hasa katika hili?
Ndio maana nimekuambia kuna mashabiki wa dirisha dogo na mashabiki original. Wanaolalamika hivyo ni mashabiki wa dirisha dogo, yani yeye anataka timu ishinde tu, ndio mshabiki wa dirisha dogo. Lakini mshabiki original anakubaliana na kila lolote litalotokea katika mpira, na ndio mpira jinsi ulivyo huu hivyo. Yeah. Kwa hiyo ndio maana umeona mimi timu yangu isuluhu, idraw, ishinde, ifungwe, mimi actually nitakuja kwa sababu ndio utaratibu wangu wa kuja uwanjani kwa kuisupport timu yetu. Unajua hivi vilabu, tusapoti vilabu vyetu kwa hali na mali. Yaani kwa mchakato wote utapotokea tu visapoti hivi vilabu vyetu, unaona? Kwa hiyo sio kwani kila siku utakula wali nyumbani? Hapana, kuna siku utakula wali, siku nyingine utakula makande, siku nyingine utakula ugali, siku ndio hivyo, ndio maisha yanavyoenda. Na ndio maana umeona kuna siku utashinda, kuna siku utadraw, kuna siku utafungwa, lakini ndio hivyo. Nimalizie kwa kusema wazungu wanasema hivi, he who laugh last laugh longer. Yule anayecheka mwishoni ndio anayecheka zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Hilo.
Pamoja sana. Lakini shemeji, hebu pigeni saluti kidogo bwana, watu watazamaji wafurahie uwepo wenu, wafurahie mahaba yenu bwana hapa uwanjani. Piga saluti kidogo basi. Bwana, hiyo ni saluti kali kabisa ikipigwa na shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba, lakini leo akiwa ameongozana na mke wake, tumuite shemeji yetu huyu bwana, ambao wamevalia sare, kila kitu safi kabisa, kofia za kijeshi kabisa hapa. Bwana, shukrani sana.
Basi shukrani sana.
Shemeji, ashawahi rudi siku moja analia kwa sababu ya Simba kufungwa?
Hapana.
Asante sana.